الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم السلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. أما بعد، أسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا علما نافعا والعمل الصالح، وأن يجعل هذا اجتماعا اجتماعا مرحوما، ولا يجعل فينا ولا من بيننا شقيا ولا محروما، وأن يفتح لنا فتوح العلماء والعارفين. اللهم آمين. Tukiwa tupo katika hatua za mwisho kumalizia kitabu chetu Fadhlul Islam, tuliishia katika ukurasa wa 35. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وروى ابن وضاح، na amepokea Ibn Waddah maanahu, maana ya hadithi iliyopita, min hadithi, katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma. Walafdhuhu, na tamko lake linasema hivi, Mtume alayhi salatu wassalamu anasema, inna min ba'dikum ayyama, hakika baada yenu kuna masiku. Inna min ba'dikum, hakika baada yenu, ayyaman, kuna masiku. As-sabiru fiha, yule atakayesubiri katika masiku hayo. Almutamassiku, atakayeshikamana, bimithli, mfano ma wa yale ambayo, antum alayhi, nyinyi mko nayo. Inna min ba'dikum, hakika baada yenu, ayyaman, kuna masiku. As-sabiru fiha, yule atakayesubiri katika masiku hayo. Almutamassiku, kisha akashikamana, akawa ni mwenye kushikamana, bimithli, na mfano ma wa yale ambayo, antum alayhi, nyinyi mko nayo, nyinyi mko nayo. Almutamassiku, yule atakaye shikamana, bimithli, na mfano ma wa yale ambayo, antum alayhi, nyinyi mko nayo, alyawma, leo, lahu ajru 50, atapata ujira wa watu 50, minkum, miongoni mwenu. Qila ya Rasulullah, Mtume akauliza, ya Rasulullah, minhum, sio miongoni mwao, yani ujira wa hao watu 50 katika sisi, kwa maana mtu leo akafanya matendo atalipwa ujira wa watu 50 katika sisi wenyewe, au watu 50 hao ni wale maswahaba? Qala, Mtume akasema, bal minkum, bali katika nyinyi. Ameleka hapo ha? Walopijeleka. Mtume anasema yule atakayefanya amali katika masiku magumu, masiku yenye fitna, Mtume anasema mtu huyo ujira wake ni sawa na kazi, atapewa ujira sawa na kazi iliyofanywa na watu wangapi? 50. Sasa ujira huo watu 50 katika sisi wenyewe au katika masahaba? Umeona mpaka hapo? Yaani ile amali utakayoifanya utalipwa malipo ya watu 50 katika nyinyi, kwamba umefanya amali, malipo yako ni sawa na watu 50 katika nyinyi, au malipo yako ni sawa na watu 50 katika maswahaba. Umeelewana hapo? Yeah. Minhum, Mtume akaulizwa, minhum, miongoni mwao hao watu 50 ni katika wao wenyewe, Qala, Mtume akasema la, bal minkum, bali katika nyinyi. Thumma qala, kisha akasema huyu msimulizi wa hadithi, ambana Muhammad ibn Sa'id, ametusimulia Muhammad ibn Sa'id, ambana Asadu, ametusimulia Asad. Qala Sufyan ibn Uyayna, anasema Sufyan ibn Uyayna, an Aslama, kutoka kwa Aslama al-Basri, an Saidi, kutoka kwa Saidi akhi al-Hasani, ndugu wa Hasan. Yarfa'uhu, maneno haya anasema ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa, manake marfu'an, yarfa'u manake marfu'an. Qultu li Sufyan, Saidi asema nilimwambia Sufyan, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, hii hadithi ambayo unatusimulia inatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala naam, Sufyan akasema ndiyo. Qala, Mtume amesema hivi, innakumul yawma, hakika nyinyi leo, innakum, hakika nyinyi leo, an bayinatin, mko na ubainifu, min rabbikum, kwa Mola wenu. Mko na nini? Na ubainifu kutoka kwa Mola wenu. Ta'muruna bil ma'rufi, mnaamrisha mema, watanhauna anil munkari, na mnakataza mambo ya munkar. Watujahiduna fillahi, na mnapigana kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hizi amali mnazozifanya ni bayina, ni hoja mbele ya nani? Ya Allah. Kwa hiyo Mtume anamwambia leo sasa hivi mna hoja, maadamu mnaamrisha mema, mnakataza mabaya, mnapigana jihadi, si mnafanya hivi katika yale mazuri. Mtume anasema mko na nini? Na hoja, mko na bayina kwa Mola wenu, mna hoja ya kujitetea kwa Allah maadamu mnafanya hizi amali. Walam yadhhar, wala haikudhihiri, fikum, kwenu nyinyi, as-sakaratani, vilevi viwili. Walam yadhhar fikum, wala haikudhihiri kwenu, as-sakaratani, vilevi viwili. Sakaratul jahli, kilevi cha ujinga, wa sakaratu, na kilevi, hubbil aishi, cha kupenda maisha. Kwa muda wa kuwa mnaamrishana mema na kukatazana mabaya na mnapigana jihadi katika njia ya Allah, na havijadhihiri kwenu nyinyi vilevi viwili, kilevi cha ujinga na kilevi cha kupenda maisha, basi mko na hoja ya kujitetea mbele ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasatahuluna an dhalika, hakika mtazuilika na hilo. Itafika kipindi Mtume asema mtakuwa katika kizuizi, yani kuamrisha mema na kukataza mabaya kutakuwa na kizuizi, kupigana jihadi kutakuwa na kizuizi, kwa maana hamtoweza tena kufanya nini? Kufanya hizi amali. Wasatahuluna an dhalika, na mtakuja kuzuilika kutokana na jambo hilo. Fala ta'muruna bil ma'rufi, hamtoamrisha mema, wala tanhauna, wala hamtokataza, anil munkari, mambo ya munkar. Wala tujahiduna fillahi, wala hamtopigana kwa ajili ya Allah. Watu wanapigana kwa ajili ya maslahi yao wao kama wao. Watadhharu fikum, na itadhihiri kwenu kipindi hicho, assakaratani, vilevi viwili vitadhihiri kwenu vilevi viwili. Hadithi hii maana yake ni kwamba Mtume alayhi salatu wassalam anasema hivi, Mtume anasema ikiwa sisi tutaamrisha mema na kukataza mabaya na tukapigana jihadi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi tuna jambo la kujitetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Na kwa muda wa kuwa twayafanya haya, basi havitodhihiri kwetu vitu vingapi? Vitu viwili. Lakini ikiwa hatutaamrishana mema wala kukatazana mabaya wala kupigania dini, Mtume alayhi salatu wassalamu asema kuna vitu vitadhihiri kwenu. Kitu cha kwanza ni kilevi cha ujinga, watu watakuwa wajinga sana. Yaani inafika hatua msomi humjui na asiyekuwa msomi humjui. Lakini vile vile itadhihiri kupenda maisha. Yaani kila mtu anapenda maisha, kila mtu alipo anawaza nini? Anawaza maisha. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasallam asema hivi ndivyo vitu viwili ambavyo vitawashughulisha watu kweli kweli, muda wa kuwa wameacha nini? Dini yao. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema, waman ya'shu an dhikri rrahmani nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin. Mtu ambaye ataacha dini akamwacha Mola wake, basi Allah subhanahu wa ta'ala atampatia shetani, atakuwa rafiki yake. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo unatakiwa uviangalie sana na uangalie na zama tunazoishi. Je, haya mambo mawili yamefika? Je, watu wa sasa wanawaza maisha tu au hawawazi maisha? Sote hapa tupo tunasoma, lakini kila mmoja hapa anawaza nini? Maisha. Nikitoka hapa ninafanya nini mimi harafi? Sina kazi, nategemewa, nina hiki nina hiki, nataka nioe, nataka nizae, mambo mengi. Kwa hiyo unajikuta hata nguvu ya kufanya dawa, kwenda kulingania watu unashindwa. Kwa nini? Kwa sababu ya sakaratu hubbil aishi, kilevi cha kupenda nini? Cha kupenda maisha. Lakini lau tutasoma sira za maswahaba ridwanullahi alaihim, hakika walikuwa na maisha magumu sana, magumu mno. Ilikuwa baadhi ya maswahaba, kama mnasikia kuna maswahaba walikuwa wanaitwa Ahlusufa. Ahlusufa ni wale masahaba ambao wanaishi katika msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam, wanalala pale, wanamkia, yani ndio nyumbani kwao. Miongoni mwa hao walikuwa Abu Huraira, kwa mmoja katika Ahlusufa. Lakini kuna hadithi Umar ibn al-Khattab asema ilikuwa mpaka kuna maswahaba ana vazi hili moja tu, na ushahidi wa hilo kuna hadithi. Kuna mtu mmoja, kuna mwanamke mmoja alikuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Yule mwanamke alipokuja kwa Mtume akasema, ya Rasulullah, inni wahabtu nafsi laka, mimi nimeitoa zawadi nafsi yangu kwako, nataka uniue bure, hakuna cha mahari wala hakuna nini. Riwaya zasema fanadhara ilaiha wasawabaha, Mtume akamtazama yule mwanamke juu mpaka chini, akamwangalia. Mtume akaona hanifai. Mtume hakumwambia yule mwanamke, ah, wewe bwana haufai au si mzuri au si nini. Mtume akanyamaza. Muda mrefu ukapita. Sasa kuna sahaba amekaa pale akasema, ya Rasulullah, naona umenyamaza sana, zawijiniha illa yakun laka bika haja, niozeshe kama huna haja naye huyu, niozeshe mimi. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, una mahari ya kumpa? Yule sahaba akasema, ya Rasulullah, mimi sina kitu, unavyoniona hapa nina kikoi tu. Yaani ana kikoi, ile riwaya sema hata huku kwenye mabega hana kitu, ana kikoi tu, maanake mabega yale yako wazi mbele ya Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume akamwambia, hebu nenda nyumbani kwenu kwa ndugu zako katafute chochote. Akaenda akatafuta akatafuta akakosa. Akaja kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, nimetafuta lakini nimekosa. Mtume akamwambia, katafute japo pete ya chuma, pete ya chuma ambayo kwa sasa ni kama 500 inauzwa.
Akaenda kutafuta lakini alikosa. Aliporudi akamwambia Rasulullah, nimetafuta lakini nimekosa. Basi mke nishamkosa tena. Jamaa ikabidi atulie pale. Sasa yani ukapita muda mrefu, yule sahaba akaona hapa siwezi kupata mke kwa sababu sina vigezo vya kumwoa huyu mwanamke. Ikabidi yule sahaba anyanyuke aondoke zake. Wakati anaondoka, Mtume akamuona akasema, hebu niitieni yule. Akaitwa. Alivyoitwa, Mtume akamuuliza, kam hafidhta, umehifadhi sura ngapi au aya ngapi? Akasema, ya Rasulullah, kwenye Qur'ani tu niko vizuri, nimehifadhi Bakara, sijui Imrani, sijui kadha, sijui kadha. Mtume akamwambia, uzawijuka zawajtuka bima ma'aka min alquran, nimekuozesha huyu binti kwa ile Qur'ani uliokuwa nayo, aende akamsomeshe, ndio mahari yake. Jamaa akamshika mkewe pale, wakaondoka zao. Kwa alikuwa ana nguo hii, alikuwa na nguo moja, lakini walivumilia shida zote. Bwana Mtume alayhi salatu wassalamu alisema, la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba zangu. Falau anna ahadakum anfaqa mithla jabali uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu. Mtume asema lau mmoja wenu katika nyinyi watu wa kawaida ukatoa sadaka mfano wa mlima Uhudi, huwezi kufikia thawabu ya sahaba ile sadaka atakayotoa kibaba kimoja au nusu ya kibaba. Wewe toa mlima mzima kama Kilimanjaro dhahabu, toa sadaka, lakini yeye kibaba cha ngano akitoa huwezi kumshinda. Ni watu waliishi katika umaskini wa hali ya juu sana, lakini hawakuacha kumtetea Mtume alayhi salatu wassalam, hawakuacha kuisoma dini yao, hawakuacha kusambaza Uislamu. Siku moja alikuja mtu mmoja vile vile kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Yule bwana ni maskini wa kutupa. Anasema, ya Rasulullah, nyumbani kwangu mimi sina kitu, naomba unisaidie chochote. Yule bwana amwambia Mtume, mimi ninachomiliki katika maisha yangu, namiliki vitu viwili. Anamiliki jagi na mkeka, yaani ndio utajiri wake anaomiliki. Halafu hilo jagi ndilo wanalotumia kwendea chooni, ndilo wanalotumia kulia, hilo hilo moja, ndilo wanalotumia kutawadhia, ndilo wanalotumia kuogea, hilo hilo jagi moja. Na wana kijimkeka, hicho kijimkeka ndicho wanachotumia kulalia, ndicho wanachotumia kukalia na shughuli zingine. Hana vingine zaidi ya vitu vingapi? Vitu viwili. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia akavileta hivyo vitu viwili. Akaenda nyumbani akavileta. Alipovileta, Mtume akawaambia masahaba, man yashtari hadhaini bidirhamaini, nani atakayenunua hivi vitu viwili kwa dirhamu mbili? Yaani ni vitu havina thamani, lakini Mtume anawaambia masahaba wenye pesa pesa kidogo, nani atakayenunua hivi? Kwa sababu masahaba wameona yale mazingira pale. Akajitokeza mtu mmoja akatoa dirhamu mbili. Dirhamu ngapi? Mbili. Mtume akazichukua dirhamu moja akampa yule sahaba, akamwambia hii moja, hii dirham, nenda sokoni kanunue chakula upeleke nyumbani kwako ukale na familia yako. Na hii dirhamu ya pili nenda ukanunue shoka. Ukanunue nini? Shoka. Halafu siku 15 nisikuone hapa nyumbani kwangu. Siku 15 nisikuone hapa. Siku ya 16 ndio nikuone hapa, unakuja kunisalimia. Yule bwana akachukua dirhamu mbili akaenda sokoni akanunua chakula akapeleka nyumbani. Dirhamu moja akanunua shoka, akaingia misituni, fyeka miti, fyeka miti, fyeka miti, akabeba akaenda sokoni, akawa anauza kuni, anauza kuni, anauza kuni.
Siku 15 zikapita, anakuja siku ya 16 nyumbani kwa Mtume alayhi salatu wassalam, akiwa amevaa mavazi mazuri, ananukia harufu nzuri. Mtume alipomuona, Mtume alicheka, kisha akamwambia, hili ni bora kwako wewe kuliko kujifungia nyumbani kwako ukasema kwamba bwana, maisha ni nini? Maisha ni magumu, au ukaenda kuomba watu. Kwa hiyo Mtume akamwambia, nenda ukakate kuni, alafu nenda ukauze. Yule bwana akafanya kazi, maisha yake kwa dua za Mtume alayhi salatu wassalam akawa na maisha mazuri. Lakini uhalisia maswahaba walikuwa na maisha magumu sana. Hata Makureishi ilikuwa walimwambia Mtume alayhi salatu wassalam, kama unataka kutulingania sisi, basi hao madhaifu dhaifu ambao hawana pesa, hawana mavazi, wasikae na sisi. Allah akamwambia mtume wake, wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashiyi yuriduna wajha. Mtume anaambiwa hapana, acha kuwasikiliza makafiri, bakia na hawa hawa wanyonge ambao wanamuomba Mola wao asubuhi na jioni. Hawa hawa bakia nao, ndio watu bora. Kuna mshairi mmoja asema, ma ladhatul aishi illa suhbatul fuqara humu salatinu wasadatu wal umara. Asema hakuna ladha ya kuishi ila usuhubiane na watu dhaifu, watu ambao hawana pesa, kwa sababu humu salatinu, wao ndio masultani, wasadatu wal umara, na ndio viongozi na ndio watu bora, watu wanyonge ambao hawana pesa. Mtume alayhi salatu wassalam alisema kuwaambia maswahaba matajiri, akawaambia la'allakum turzaquna wa tunsaruna bidhuafaikum, huenda nyinyi mnasaidiwa na Allah na mnanusuriwa na Allah kwa sababu ya hawa maskini mnaowaona. Kwa hiyo hawa maskini hawa wanyonge ambao hawana kitu, Mtume asema nyinyi riziki zenu zinakuja kutoka kwa Allah kwa sababu ya hawa wanyonge, hawa wanyonge hawa. Kwa hiyo watu wanyonge katika hii ardhi ni watu watukufu sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam wale wanyonge ndio waliokuwa karibu zaidi na Mtume alayhi salatu wassalam. Naam. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam asema, wala tujahiduna fi sabilillah, kipindi ambacho hamtopigana katika njia ya Allah, watadhharu fikum sakaratani, vitadhihiri kwenu nyinyi vilevi vingapi? Viwili. Falmutamassik yaumaidhin, yule atakayeshikamana kipindi hicho, bilkitabi wa sunna, na kitabu na sunna, lahu ajru 50, ana ujira wa watu 50. Qila minhum, Mtume akauliza miongoni mwao, qala la bal minkum, bali miongoni mwenu. Walahu, na yeye, yani al-Imamu Tirmidhi, biisnadin, kwa isnadi, anil Muafiri, kutoka kwa Muafiri, qala, asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tuba lilghuraba, kheri iliyoje, ubora ulioje kwa wale wageni, alladhina, ambao kwamba yatamassakuna, wanaoshikamana, bilkitabi, na kitabu, hina yutraku, pale kitakapoachwa, wayamaluna bisunna, na watazifanyia kazi sunna, hina tutfau, pale zitakapozimwa. Watazifanyia kazi sunna pale zitakapozimwa. Watakuja watu watazifanyia kazi sunna za Mtume alayhi salatu wassalam. Babu tahdhiri min albid'i, mlango wa kutahadharisha kutokana na bid'a. Anil Irbadhi ibn Sariya, kutoka kwa Irbadhi ibn Sariya, qala, asema wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alitupa mawaidha sisi. Wa'adhana, alitupa mawaidha sisi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Mauidhatan baligha, mawaidha makali sana yalimchoma kila mtu. Mauidhatan balighatan, mawaidha makali. Wajilat, ziliogopa, wajilat, ziliogopa, minha, kutokana na mawaidha hayo, alqulubu, nyoyo, mpaka nyoyo ziliogopa. Wadharafat minha aluyunu, na yalitoka machozi. Wadharafat, na yalitoka machozi, minha, kwa mawaidha hayo, aluyunu, macho, yani watu walilia. Kulna, tukasema, ya Rasulullah, kaannaha, kana kwamba haya mawaidha, mauidhatu muwaddi'i, kana kwamba ni mawaidha ya muwaddi'i. Muwaddi'i ni yule anayeaga, kana kwamba unatuaga hivi. Faausina, tusi. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, usikum, na kuhusieni, bitaqwallahi, kumcha Allah azza wa jalla. Kwanza muogopeni Allah azza wa jalla, wassam'i wataa, na kusikiliza na kutii. Wa in ta'ammara alaykum, wa in, na ikiwa ta'ammara, atakuwa kiongozi, atawaongoza, alaykum, kwenu, abdun, mtumwa. In ta'ammara alaykum, na ikiwa atakuwa kiongozi. Ta'ammara ay swara amiran, sawa. Ta'ammara alaykum, akawa kiongozi kwenu, abdun, mtumwa, msikilizeni na mumtii. Wa innahu, hakika mambo yalivyo, uhalisia ulivyo. Hii wa inna, ukisikia dhamiru sha'ni au wanaita dhamiru sha'ni, maanake inna sha'na au inna alhala au inna alwaqi', hakika uhalisia ulivyo, hakika mambo yalivyo. Wa innahu, hakika mambo yalivyo, man yaish minkum, yule atakayeishi miongoni mwenu, fasayara, ataona ikhtilafan kathira, ataona ikhtilafu nyingi, yaani mambo ni mengi, mizozo na nini. Haya Mtume aliyazungumza, aliyaona, aliyatabiria. Abul Atahi asema man arifa daa arifa dawa, anayejua ugonjwa basi anajua nini tiba. Mtume ashajua kwamba huko mbeleni kutakuwa na mizozo mingi tu itajitokeza. Kwa hiyo huo ni ugonjwa. Dawa iko wapi? Akasema fa alaikum bisunnati, lazimikianeni na sunna zangu, wa sunnati alkhulafai rashidina, na sunna za makhalifa waongofu, almahdiyina, walioongozwa, min ba'di, baada yangu, yani watakaokuja baada yangu, shikamaneni na maelekezo yao. Tiba hiyo Mtume anatoa, addu alaiha, zingateni hizo sunna, yani mzishikilie kweli kweli, binnawajibi, kwa meno yale ya pembeni yanaitwa annawajib. Kisha hii ni tiba ya kwanza. Tiba ya pili Mtume asema wa iyyakum, na mjitahadhari, jiepusheni, wa muhdathati lumuri, na mambo yanayozushwa. Fa inna kulla bid'atin dalala, hakika kila bid'a nini? Ni upotevu. Kwa tiba ni mbili tu, kufuata sunna, kuacha nini? Bid'a. Kwa Mtume alijua ugonjwa akatoa nini? Dawa. Kwa hiyo anayejua ugonjwa hujua nini? Hujua tiba. Sasa mtu asije akasema mbona Mtume katuacha hivi hivi? Mtume hajatuacha hivi hivi. Hakuna jambo ila Mtume ametoa maelekezo, jambo hilo lifanyiwe suluhu namna gani. Rawahu Tirmidhi, hadithun hasanun sahihun. Wa an Hudhaifata qala, anasema kullu ibadatin, kila ibada, la yata'abbaduha, hawajaifanya ibada hiyo, ashabu Muhammadin, masahabu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fala ta'abbaduha, msiiabudu, msiifanye kabisa.
Ibada yoyote la yataabaduha, hawajaifanya ibada hiyo ashabu Muhammadin, masahaba Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, fala taabaduha, msiabudu, msiifanye. Fa innal awwala, hakika wale watu wa mwanzo. Tukumbuke kwamba Hudhaifa ni sahaba huyo, anasema fa innal awwala, hakika wale watu wa mwanzo, lam yada, hawakuacha, lilakhir, kwa yule anayekuja, maqalan, maneno. Fa innal awwal, hakika watu wa mwanzo ambao ni masahaba, lam yada, hawakuacha, lilakhiri, kwa yule anayekuja huko mwishoni huko, maqalan, hawajaacha maneno yoyote, yani kila kitu wamesema, kila kitu wamebainisha. Fattaqullaha, muogopeni Allah, ya ma'shara alqurra, enyi wasomi, enyi wasomi. Wakhudhu tariqa, na chukueni njia, man, ya wale ambao kana, waliokuwa, qablakum, kabla yenu. Wakhudhu tariqa, na chukueni njia, man, ya wale ambao kana, walikuwa, qablakum, kabla yenu. Rawahu Abu Daud. Kwa hiyo usiongeze ongeze jambo kwenye dini, angalia yale waliofanya maswahaba. Kwa hiyo kukemea bid'a hatujaanza sisi, mtu asijitie kututuhumu tu kwamba mawahabi ndio wanaokemea bid'a. Bid'a wameanza kukemea, ameanza kukemea Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, wa kulla bid'atin dalala. Tena sio mtume tu, kuanzia Allah mwenyewe. Allah asema fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwaahum, ikiwa hawatomfuata mtume katika yale aliyofundisha, basi ujue wanafuata nini? Matamanio yao. Na bid'a msingi wake wa kwanza nini? Ni matamanio. Waqala ad-Darimi, na anasema al-Imam ad-Darimi, akhbarana al-Hakam ibn al-Mubarak, ametupa habari al-Hakam ibn al-Mubarak, ambana, ametupa habari Amr ibn Yahya qala, asema sami'tu abi, nilimsikia baba yangu, yuhadithu an abihi, akisimulia kuhusu nani? Baba yake. Sami'tu abi, yani Yahya, Amr ibn Yahya asema nimemsikia baba yangu ambaye ni nani? Amr ibn Yahya anasema nimemsikia baba yangu ambaye ni nani hapo? Yahya. Na huyu mzee Yahya naye anasimulia kutoka kwa nani? Kwa baba yake ambaye ni babu wa nani? Wa Amr. Kala, anasema huyo babu sasa, kunna najlisu, ilikuwa sisi tunakaa, ala babi, katika mlango wa Abdullah ibn Mas'udi, qabla salati alghadati, kabla ya sala ya asubuhi, kabla sala ya asubuhi tunakwenda kukaa katika mlango wake, kwa sababu Abdullah ibn Mas'ud alikuwa ni imamu katika mji wa Kufa. Kwa hiyo ilikuwa hawa jamaa wakienda msikitini wanapitia katika nyumba ya nani? Ya imamu wao, wanamsubiria pale, wanaenda naye kabla ya swala. Fa idha kharaja, anapotoka, mashaina ma'ahu, tunatembea naye ila almasjidi, kwenda msikitini. Fajaana, akatujia siku moja wakati tumekaa pale mlangoni, fajaana, akatujia Abu Musa al-Ash'ari, Abu Musa al-Ash'ari, faqala, akasema kutuuliza, akharaja ilaikum, hivi ametoka kwenu Abu Abdurrahmani bado? Hivi akharaja ilaikum, hivi hajatoka kwenu Abu Abdurrahmani bado, yani hivi bado hajatoka Abdurrahmani ambaye ndio nani? Abdullahi ibn Mas'ud. Hivi bado hajatoka? Qulna, tukasema la, hapana, bado hajatoka. Fajalasa mana, Abu Musa akakaa na sisi, hatta kharaja, mpaka alipotoka nani? Abdullah ibn Mas'ud. Falamma kharaja, alipotoka, qumna ilaihi, tukamsimamia, jami'an, sote. Falamma kharaja, alipotoka, qumna ilaihi, tukamsimamia, jami'an, sote. Swala la kumsimamia kiongozi au kumsimamia shekhe, mwalimu ni masaili ambayo Yako yametajwa katika vitabu. Ikiwa mwenyewe hataki usifanye hivyo. Au kama vile katika nini, katika mashule vile mnapoamrishwa vile, yani inakuwa kama vile ni lazima, ile haifai. Sawa? Inakuwa kama vile ni lazima kwamba usipofanya hivyo unaonekana kama vile umefanya bonge la kosa. Lakini ukamsimamia mtu kwa kumheshimu ni jambo linafaa. Na kuna hadithi pia katika Bukhari, Mtume alayhi salatu wassalam aliwaambia kama si Aus, ima Ausi au Khazraj, wakati katika vita ya Bani Quraidha, wakati Saadi anakuja, Mtume aliwaambia qumu ila sayyidikum, msimamieni nani? Kiongozi wenu. Wakasimama kumpokea, lakini Mtume kama ilikuwa hapendi tu, sawa, kwa hapendi na amelikataza. Hii kuna baadhi ya maeneo Mtume alayhi salatu wassalam ameliamrisha. Kwa hiyo inategemea na baadhi ya maeneo, kuna maeneo itakuwa inafaa, kuna maeneo haifai. Kwa kumsimamia shekhe na nini, masaili hayo yanafaa. Kwa hiyo asema alipotoka tukamsimamia sote. Faqala lahu Abu Musa, akasema kumwambia Abu Musa, yani Abu Musa akamwambia nani? Abdullah ibn Mas'ud, ya Aba Abdurrahman, ewe Aba Abdurrahman, inni raaitu fil masjidi, hakika mimi nimeona katika msikiti, anifan, hivi punde, anifan, hivi punde, amran, nimeona jambo, na jambo nimeliona msikitini huko, ankartuhu, nimelipinga katika nafsi yangu, sijalikubali kabisa. Walam ara, na wala sijaona, walhamdulillah, illa khaira, ila nimeona nini? Ni kheri tu, sijaona sana zaidi ya kwamba nini ni kheri. Yani nafsi yake imepinga, lakini anasema sijaona ila ni kheri, walhamdulillah. Qala, anasema nani yule imamu yule akasema, fama huwa, ni lipi hilo jambo? Faqala Abu Musa akasema, in ishta, ukiishi Allah akakupa uhai, fasatarahu, utaona. Ndio kuna ule msemo wa Kiswahili wanasema kuishi kwingi kuona mengi. Kwa hata Mtume alisema atakayeishi fasayara ikhtilafan kathira, ataona ikhtilafu nyingi. Ndio mengi hayo, kuishi kwingi ni kuona mengi. Kwa hiyo hata Abu Musa al-Ash'ari amwambia Abu Abdurrahmani, ukiishi utaona. Qala, asema raaitu fil masjidi, nimeona msikitini, qauman, watu, mbona msikitini kuna watu kule, hilakan, wamekaa makundi. Hilakan nini? Makundi, wamekaa halaka. Hilakan, wamekaa halaka, makundi kwa makundi. Hilakan julusan, wamekaa, yantadhiruna salata, wakiwa wanasubiria nini? Swala. Watu wamejikusanya katika msikiti wanasubiria swala, wamekaa vimakundi vimakundi. Fi kulli halqatin, na katika kila kikundi, katika kila halaka, rajulun, kuna mtu pale, yani kuna kiongozi katika kila kikundi, kuna kiongozi. Fi kulli halqatin rajulun, katika kila halaka kuna kiongozi. Wa fi aidihim, na katika mikono yao, hasan, kuna vijiwe wameshika. Wa fi aidihim, na katika mikono yao, haswa, kuna vijiwe, wameshika vijiwe vile kama tasbihi, wafanya adhkari. Fayakulu, kisha yule kiongozi anasema katika kila kikundi, yule kiongozi anasema kabiru mia, mkabirini Allah mara ngapi? Mara 100. Allahu akbar, Allah, mara 100. Fayukabbiruna mia, wanaleta takbira mara 100. Fayaqulu, kisha anasema Hallilu mia, semeni la ilaha illa Allah mara 100. Fayuhalliluna mia, wanafanya tahlili mara ngapi? 100. Wayaqulu, anawaambia sabbihu mia, msabihini Allah mara ngapi? 100. Fayusabbihuna mia, wanafanya tasbihi mara 100. Qala, asema famadha qala, akasema nani huyo? Yule imamu anamwambia Abu Musa al-Ash'ari, famadha, ni jambo gani? Qulta lahum, uliwaambia. Famadha qulta lahum, nini uliwaambia? Qultu, nikamwambia, ma qultu lahum, sijawaambia wao, shay'an, chochote. Ma qultu lahum, sijawaambia wao, shay'an, chochote, intidhara ra'yika, kusubiria nini? Rai yako, au intidhara amrika, au kusubiria nini? Amri yako. Sababu wewe ndio imamu bwana, siwezi kuzungumza tu mpaka kwanza umjuzishe nani? Rudishe imamu. Qala, akasema yule imamu, afala amartahum, kwa nini usingewaamrisha wao? Afala amartahum, kwa nini usingewaamrisha wao? An yauddu, wayahesabu, sayiatihim, makosa yao. Kwa nini usiwaambie wahesabu makosa yao, kwamba katika makosa mnayoyafanya ili nalo limo. Wadhaminta lahum, kwa nini usingewadhamini wao? Kwa nini usingewadhamini wao? Alla yadhia, kwamba hakitapotea, min hasanatihim, katika mema yao, shay'un, chochote. Alla yadhia, hakitapotea, min hasanatihim, katika mema yao, shay'un, chochote. Kwa nini usiwadhamini ukaambia, jamani, mimi nakuhakikishieni kuwa mkifuata yale aliyofundisha Mtume hakuna jambo lolote katika mazuri yenu litakalopotea. Kwa nini usiwadhamini katika hilo? Thumma madha, kisha Abdullah ibn Mas'udi akaondoka, wa madhaina ma'ahu, tukaondoka naye, hatta ata halqatan, mpaka alipofika katika halqa, min tilka alhilaqi, katika zile nini halaka. Akaenda katika halaka moja katika zile halaka, fawaqafa alayhim, kisha akasimama juu yao, faqala, akasema, ma hadha alladhi, ni kipi hiki ambacho, ma hadha, ni kipi hiki, alladhi, ambacho, arakum, nakiona kwenu, tasnauna, mnakifanya. Ni jambo gani naliona hapa mnalifanya? Qalu, wakasema, ya aba Abdillahi, ewe aba Abdillahi, hasa, ni vijiwe tu hivi, nauddu bihi, tunahesabu, bihi, kwa vijiwe hivi nini? Atakbira, tunahesabu nini? Takbira, watahlila, tunasema la ilaha illa Allah, watasbiha, tunafanya nini? Tasbihi, subhanallah. Qala, akawaambia, fa'uddu sayiatikum, basi yahesabuni makosa yenu, yahesabuni makosa yenu. Fa ana dhaminun, mimi nakudhaminieni, nawadhamini. Fa ana dhaminun, mimi nawadhamini, alla yadhia, kwamba hakitapotea, min hasanatikum, katika mazuri yenu, shay'un, chochote, hakitapotea katika mema yenu chochote. Waihakum, ole wenu, ya ummata Muhammadi. Waihakumu, ole wenu, ya ummata Muhammadi. Ma asraa halakatakum, haraka iliyoje. Ma asraa, haraka iliyoje, halakatakum, ya kuangamia kwenu. Kwa nini mnaangamia haraka hivyo? Ma asraa halakatakum, haraka iliyoje ya kuangamia kwenu. Haulai sahabatu nabiyikum, akawaambia wale watu, jamani, hawa mnaowaona hawa niliosuhubiana nao, Abdullah ibn Mas'ud huyo anawaambia wale watu hawa niliosimama nao ambao ni kina Abu Musa al-Ash'ari na wengineo, Sahabatu nabiyikum, hawa ni masahaba wa mtume wenu sallallahu alaihi wasallam. Mutawafiruna, bado ni wengi, bado ni wengi, wako hai hawajafa. Wa hadhihi thiyabuhu, na hizi ni nguo za mtume. Inaonekana kuna mtu alikuwa amevaa nguo za mtume pale. Lam tabla, bado hazijafanya nini? Hazijachakaa. Wa hadhihi thiyabuhu, na hizi ni nguo zake. Lam tabla, hazijachakaa. Wa aniyatuhu, na vyombo vya mtume sallallahu alayhi wasallam. Lam tuksar, havijavunjwa. Vyombo vya mtume bado vipo, havijavunjwa. Walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake, ipo katika mkono wake. Innakum, hakika nyinyi, la ala millatin, huenda mkajiona mpo katika mila, mpo katika mwongozo. Innakum, hakika nyinyi, la ala millatin, huenda mnajiona mpo katika njia. Hiya ahda, njia hiyo ni bora. Hiya ahda, njia hiyo ni bora, min millati, kuliko mila ya Muhammadi. Innakum, hakika nyinyi, la ala millatin, huenda mnajiona mpo katika njia. Hiya ahda, njia hiyo ni bora, min millati, kuliko ile njia ya Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu ingekuwa hamuoni kwamba mpo katika mila bora zaidi, mngeamua kufuata nani? Mafundisho ya Mtume. Lakini kitendo cha nyinyi kuongeza mambo ambayo Mtume hakufundisha, kwa maana mnaitakidi kuwa mwongozo wenu ni bora kuliko nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au muftatihu, au mtakuwa mnafungua baba dhalalatin, mlango wa upotevu. Au muftatihu, au mtakuwa mnafungua baba dhalalatin, mlango wa upotevu. Qalu, wakasema wale watu, wallahi ya Aba Abdurrahman, ewe Aba Abdurrahman, ma aradna illa alkhaira, hatuja kusudia ila nini? Kheri. Yani kukaa hivyo unavyotuona tukafanya adhkari za pamoja na nini, hatujakusudia ila nini? Ni kheri tu, ni kumtaja Allah. Na ndivyo hivyo watu wa maulidi wanasema, bwana sisi tuna ni kumswalia mtume tu shehe, kwani kuna ubaya gani? Wewe hutaki mtume aswaliwe? Mbona kwa mnafiki hivyo na kwa kafiri hivi? Hapana. Nyinyi mnachokifanya ni kuona kwamba mwongozo wenu ni bora kuliko mwongozo aliyouacha nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala, kisha akasema kuambia, wa kam min muridin, wa kam, kuna watu wangapi, min muridin, waliotaka lilkhairi, khairi, lam yusibu, lakini hakuipata. Wa kam, ni watu wangapi, min muridin, waliotaka khairi, lam yusibu, lakini hawakupata khairi hiyo. Inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam haddathana, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam alitusimulia akasema, anna qauman, hakika watu, kuna watu watakuja, yaqrauna alqur'ana, wanasoma Qur'ani, la yujawizu, lakini Qur'ani hiyo haivuki taraqiyahum, mishipa yao. Wanasoma Qur'ani, la yujawizu, haivuki nini? Mishipa yao. Yani maana kuna watu Mtume anasema watakuja tu ile Qur'ani wanaisomea hapa kwenye mdomo, lakini haina matendo wala haina chochote, ipo hapo wapi? Mdomoni. La yujawizu, haiwezi kuvuka hata mishipa huko. Waimullahi, na hapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la'alla aktharahum, huenda wengi wenu, huenda wengi wao, minkum, ni katika nyinyi. Abdurrahman anawaambia, Abu Abdurrahman anasema huenda wale mtume aliwakusudia wale, la'alla aktharahum, huenda wengi wao, minkum, ni katika nyinyi. Thumma tawalla anhum, kisha akaondoka zake, akawaacha, akawaondokea. Thumma tawalla anhum, kisha akawaondokea. Faqala, anasema Amr ibn Salama, raaina, tuliwaona, ammata ulaika, wengi katika wale watu, Raaina, tuliwaona, amata, wengi, ulaika, ya wale watu, alhilaqi, waliokuwa katika nini? Katika zile halaka. Yutainunana, wakituchoma, yauma naharawani, siku ya nini? Ya Naharawani. Maal khawariji, wakiwa pamoja na makhawariji. Vita ya Naharawani ni vita baina ya masahaba, sahaba Ali na makhawariji. Sasa Amr ibn Salama asema tuliwaona amata ulaika, wengi katika wale watu alhilaqi, waliokuwa katika zile halaka, yutainuna, na wakituchoma na mikuki, yauma Naharawani, siku ya nini? Katika vita ya Naharawani, maa alkhawarij, wakiwa pamoja na makhawarij, kuonyesha kuwa bid'a ni jambo baya sana. Katika Sharh Sunna kuna maneno ya Sheikh Barbahari asema mtu hatoacha kuwa ni mzushi, anapanda hivyo daraja daraja mpaka mwishoni anatoka katika Uislamu kidogo kidogo. Yani bid'a inampeleka mtu mpaka mwisho anakuwa kafiri, haoni wala hasikii bid'a.